Kuna baba mmoja alitembelewa na padri. Alikuwa haendi jumuiya ndogo ndogo, haendi mikutano. Padri akamkuta anaota moto. Basi wakakaa wanaota moto. Padri akatoa kaa la moto akaliweka pandeni. Wakaongea, wakaongea, lile taa kaa la moto likazimika. Padri akamuuliza, mbona hili kaa limezimika? Akasema, padri, unaniuliza maswali ya namna gani? Si umelitoa kwenye makaa ya moto ndio maana limezimika. Padri akalirudisha. Alipolirudisha likapata moto. Akasema, kaa letu unaliona? Unaliona limeshapata moto? Sema, si ndio, si umerudisha hii nani? Padri akasema, wewe uko kama kaa. Unapotoka kwenye mikutano, jumuiya ndogo ndogo uji uonekane, ule moto wa imani unazimika. Lakini unapounganika na wenzako, moto wa imani unauishwa. Mimi napenda nikwambie mwana wa WATA, unapohudhuria mikutano, unapohudhuria mafungo na semina kama hizi, ule moto unarudi tena. Lakini unapojitenga, moto unazimika, moto unazimika, moto unazimika. Naomba makofi, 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 makofi makubwa. Moto unazimika. Kwa hiyo naomba turudie, shiriki, shiriki, shiriki. Naomba wakina mama tujitahidi sana, hata wengine tusaidiane. Kama ni jirani yako hakikisha unakuja naye, hakikisha unamtonya, ili haya mambo mengine yatusipite. Uwepo. Changamoto kubwa, WAWATA wanafanya kazi kubwa sana sana sana, lakini kuna ambao washiriki, kuna ambao ni wale wale, lakini kuna ambao wachache hawashiriki. Mambo makubwa yangekuwa yanatendeka, lakini changamoto ya kutokuwepo. Uwepo, uwepo. Naomba tumuone mwanamke mwingine. Nguvu ya mwendelezo, nguvu ya mwendelezo, nguvu ya mwendelezo, nguvu ya mwendelezo. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 11 hadi wa 15. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa, yeye na nyumba yake akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha, akatushurutisha. Lidia ni mwanamke, namuita mwanamke wa mwendelezo. Alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mfanyabiashara, lakini zile mbinu za kibiashara akazitumia katika uinjilishaji, akazitumia katika kutenda mema. Akawasihi wakina Paulo wakae kwake. Mfanyabiashara anasii, mfanyabiashara anasikiliza. Mwendelezo, mwendelezo. Kuna nguvu ya mwendelezo, kuna nguvu ya mwendelezo. Ile kazi unayoifanya kwenye jamii, unaweza ukatumia mbinu hizo hizo katika shughuli za Injili. Ni mwendelezo. Mama huyu ni mfanyabiashara, akatumia mbinu za kibiashara katika uinjilishaji. Naomba wakina mama wa WATA, kuna shughuli mbalimbali mnazozifanya. Wengine mmewaajiriwa serikalini, wengine mnafanya biashara yenu, lakini zile mbinu nzuri mnazozitumia zitumie katika uinjilishaji. Kuna mbinu ambazo mnazitumia katika mambo ya harusi. Kuna mbinu nzuri, mbinu kama mbinu ni mbinu, zitumie mbinu hizo katika mambo ya uinjilishaji. Huyu mfanyabiashara lazima umsikilize mteja. Akawasikiliza wakina Paulo. Kule kusikiliza ndiko alikotumia.
Naomba wakina mama mtumie mbinu ya kusikiliza. Mtumie mbinu ya kusikiliza hata katika uinjilishaji. Katika saikolojia kuna kitu tunakiita catharsis ama emotional ventilation. Ukitaka kumsaidia mtu mwenye matatizo, muache aongee, aongee sana, na ili aongee msikilize, naonyesha juhudi kwamba unamsikiliza. Kwa hiyo katika kumsikiliza mtu mwenye shida, unamfariji, unainjilisha. Kwa hiyo inama kidogo, yani degrees 45, sio kwamba uchukue compass, inama kidogo. Hapo inaonekana una hamu ya kumsikiliza. Alafu wakati unamsikiliza uwe na miguno, miguno. Naomba turudie miguno. Kwa mfano mimi mtu ananiambia shida yake kubwa na mambo yamemfikia, nasema yey, yey, yey. Yey. Kwa hiyo inaonyesha kwamba unamsikiliza, sivyo? Alafu rudia aliyokuambia kwa maneno yako. Inaitwa paraphrasing. Paraphrasing ni mbinu aliyoitumia Yesu. Mitume wamekata tamaa, ni anarudi Emausi na mke wake. Yesu akakutana nao, akaanza kuwasikiliza. Na unapotaka kumsaidia mtu, muulize maswali yenye majibu ya marefu, sio majibu ya ndio ama sio. Yanaitwa open-ended questions. Ukimuuliza maswali yenye majibu marefu, unamsaidia kuongea. Ndio maana Yesu akawauliza, mnaongea nini wakati mnatembea? Wakaanza kumwelezea, kumwelezea, kumbe wanatoa nyongo, wanatoa hisia zao. Inaitwa emotional ventilation. Naomba turudie emotional ventilation. Nimesema leo tutazungumza Kiingereza. Emotional ventilation. Kwa hiyo namna ya kuinjilisha mtu mwenye matatizo, msikilize. Unapomsikiliza akaongea, inampatia nafuu, anajisikia ametoa kitu. Yesu alikuwa ni mwanasaikolojia, alitumia mbinu hiyo. Na Lydia mfanyabiashara anamsikiliza mteja, akawa na muendelezo. Alivyofanya kwenye biashara ndivyo alivyofanya kwenye mambo ya imani. Nguvu ya muendelezo. Naomba turudie nguvu ya muendelezo. Turudie tena nguvu ya muendelezo. Naomba kile unachokifanya, mimi sijui unafanya kazi gani, endeleza hicho hicho, endeleza hicho hicho. Labda niwaulize wanawake wawili watatu, tuangalie namna ya kuendeleza kile kinachofanyika. Mama, unajishughulisha na shughuli gani? Shughuli yote ya kuletea kipato. Mama Agnes.
Ndio.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara lakini pia nimeajiriwa.
Aha, ameajiriwa alafu ni mfanya biashara. Hii message inakuhusu ya Lydia. Zile mbinu za kibiashara za kupata wateja zitumike kupata wawata. Zitumike kupata wanawata. Zile mbinu unazozitumia za kukaribisha mteja ni mfalme zitumike katika shughuli hizo. Mama mwekazina
Mimi ni mfanyabiashara.
Ni mfanya biashara. Uzuri kwamba wakina mama wengi walioko hapa ni wakina Lydia. Naomba jipigie makofi. Wakina mama wengi hapa hata kama wameajiriwa serikalini ni wafanyabiashara. Mimi leo nazungumza na wakina Lydia. Sasa ile approach mnayotumia katika biashara itumie katika mambo ya uinjilishaji. Nimesema kusikiliza. Paulo barua inasema akatusii, akatusii, akatusii. Mfanyabiashara anasii, anasii ili kitu ukinunue, hata pengine umeshaondoka anakupelekea ili ufanye nini? Ukinunue.
Nitakukaribisha kauli nzuri.
Unasema?
Nasema nitakukaribisha afu nitakupa kauli nzuri.
Ehe, anaukaribisha, anakupatia kauli nzuri. Kwa sababu gani? Mteja ni bango linalotembea. Mteja ni bango linalotembea, atauza biashara yako. Wanawawata mnavyowatendea wengine wanakuwa ni bango linalowauza, bango linalotembea. Mnapoinjilisha vizuri, mnapokuwa na kauli nzuri, kauli nzuri inakusaidia. Kuna baba mmoja alikuwa kwenye gari anatukana watu. Alipotoka kwenye gari, mama mmoja akasema, umeacha kitu fulani hapa. Akaja akacheki, sema nimeacha nini? Shenzi, nimeacha nini? Mama akasema umeacha jina baya. Kauli. Unapoacha kauli nzuri inakuwa ni kivutio kwa wanawawata, kwa wanawata. Mimi siwezi nikalisisitiza sana kwa sababu nyie WAWATA kauli yenu ni nzuri, ni nzuri sana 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 sana. Naomba kauli yenu iendelee kuwa nzuri. Unavyokuwa na kauli nje, kuwa na kauli hata ukiwa nyumbani. Kuna wakina baba anaweza kawa na kauli nje, kauli nzuri, lakini ndani hana kauli. Nyumbani wanamuita mtakatifu, mzee wa watu, muungwana. Mimi napofika parokia fulani, kuna wazee wengine naona hawakupatia uongozi. Sema jamani, jamani, mtakatifu kama huyu kwa nini mlimnyima hata uwenyekiti? Kija kusikia anavyomsumbua mke wake. Sasa mbona naona ni muungwana? Nilikuwa nasema kwa nini mmemnyima hivi vitu vizuri na naonekana muungwana. Kwa hiyo kauli ile ya wafanyabiashara iwe kauli katika mambo ya Mungu. Alitusii. Na Paulo walipoondoka walirudi tena kwa Lydia, jinsi alivyowapokea. Aliwapokea vizuri. Na Biblia inasema akatushurutisha. Yaani kitu kizuri, si unafahamu ni kizuri, wacha mtu akichukue, wacha mtu akichukue. Akatushurutisha. Wakati mwingine sio lazima mambo ya Mungu, lakini shurutisha kidogo. Kuwa na mbinu za kufanya nini? Za kushurutisha ili watu wawepo, ili watu wawepo. Akatushurutisha. Ndio maana mtu anakupelekea kitu, nunua jamani, nunua wewe, chukua, leta hiyo hela. Yaani ni mbinu, anashurutisha kidogo tu kidogo. Ni mbinu za kibiashara akazitumia Lydia. Ninaomba WAWATA tutumie nguvu ya mwendelezo. Kile unachokifanya kule nje ndio ukifanye huku. Mama, unajishughulisha na nini?
Na mimi ni biashara.
Biashara. I say. Leo ninawafanya biashara. Mama, unajishughulisha na nini?
Muuguzi.
Ni muuguzi. Unaona. Huyu ni muuguzi. Kwa hiyo ukija huku uwe mwendelezo. Yesu anasema nilikuwa mgonjwa ukaja kufanya nini? Kunitazama. Wauguzi yeye atakuuliza Yesu huku siku za miaka ya ukisha miaka ya 100 huko. Sema nilikuwa mgonjwa ukanitazama. Ulipokuwa umeshika faili la chumba namba 105 ulikuwa unamfanyia Yesu. Muuguzi, muuguzi, muuguzi. Kuna mtoto nani mmoja alimuuliza nesi, hivi daktari atakaye ni pasua anajua kushona? Nesi akasema ndiye anajua kushona. Sema nitajuaje? Sema alikuwa fundi cherehani kabla ya kuwa daktari. Fariji kwa maneno yote. Tumia maneno yote kufariji. Tumia nguvu ya mwendelezo. Kile unachokifanya kule hospitalini ukilete kwenye WAWATA. Mbinu unazozitumia huko uzitumie huku. Tunaelewana? Hiyo ndiyo mwendelezo. Umevaa barakoa, imiza watu wavae. Ndio maana mimi nakuwa mbali kidogo. Imiza watu wavae barakoa. Unainjilisha kwa namna hiyo. Kinachofanyika huko kiendeleze huko, nguvu ya mwendelezo. Wakina mama mna nguvu ya mwendelezo. Ustahimilivu wenu wakati wa kuzaa ndio huo ustahimilivu kama mambo makubwa. Tough times never last, but tough people do. Naomba turudie, tough times never last. Tough times never last, but tough people do.
Nyie wana kina mama WAWATA mko tafu, jipigieni makofi.